Irani hivi karibuni italipiza kisasi chake kwa shambulio la Israel la hivi karibuni, amesema Brigadia Jenerali Mohammad Reza Naqdi ambaye ni naibu mratibu wa kikosi cha Kiislamu cha Revolutionary Guard Corps maarufu kama IRGC kuhusu taarifa hiyo. Amesema ya kwamba katika siku zijazo utaona migomo mibaya zaidi dhidi ya utawala wa Kizayuni, yani Israeli. Tutawavua walinzi kwa ustadi wetu. Kituo cha Al Alami TV cha Irani kimemnukuu hivyo afisa huyo wa ulinzi kutoka IRGC. Inakumbukwa mnamo tarehe 26 mwezi wa 10 vikosi vya ulinzi vya Israeli vilisema kuwa vilishambulia maeneo ya kijeshi ndani ya Irani kujibu mashambulizi mengi yanayoendelea, ambapo vikosi vya ulinzi vya angani vya nchi hiyo vilisema katika taarifa ya kwamba uharibifu ulikuwa kiasi na mifumo ya ulinzi wa hewa ilifanikiwa kufuta shambulizi kuu kutoka Israeli, ambako pia wafanyakazi wakuu wa Irani walisema ya kuwa shambulio hilo lilizinduliwa kutoka anga ya Iraki juu ya eneo linalodhibitiwa na vikosi vya Marekani, ambako pia mashambulio hayo ya Israeli yalipelekea takriban wanajeshi wanne wa IRGC kufariki dunia na raia mmoja kupoteza maisha Oktoba 26 ya mwaka 2024, ambako pia waziri wa ulinzi wa nchi hiyo ya Irani wa kuitwa Azizi Nasirzadeh alikazia ya kwamba shambulio hilo la Israeli dhidi ya vituo vya kijeshi nchini Irani mnamo Oktoba 26 halikuvuruga kabisa mchakato wa uzalishaji wa makombora ya nchi hiyo. Hakujakuwa na matatizo wala usumbufu wowote katika mchakato wa uzalishaji wa silaha za kushambulia ikiwemo makombora, amesema. Pia kulingana na afisa huyo wa ngazi ya juu wa ulinzi, amedai ya kwamba jaribio la Israeli la kuharibu uwezo wa Irani wa kujilinda na wa kushambulia halikufanikiwa kabisa. Wakati yakiendelea kujiri hayo, naye mkuu wa kikosi cha IDF katika msingi wa jeshi la Ramon Air Force amesema ya kwamba ikiwa Irani itazindua makombora huko Israeli kujibu shambulio lake la hivi karibuni, basi wataweza kuishambulia tena Irani kwa uwezo ambao bado haujawahi kutumika kamwe kabisa tangu kuanza kwa vita hivyo.